Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Nimeingia mpakani pale, naambia askari wote wakawa wanatetemeka, akaanza hey, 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 hey. Wewe mbona umeingia na silaha tena huko? Nikamwambia nimepewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jeshi, wananiambia nijilinde. Wakaniuliza kwa nini, nikamwambiaje mavazi nilovaa mimi ni golden denefu. Nisipotembea na hii wanaweza kanikwapua mimi. Maana mimi ukinikaba sasa hivi ukaenda kuuza mavazi haya hizi golden denefu, bwana unafungua duka mjini hapa.
Taabu tu.
Kwa lazima nitembee na kitu cha kujilinda. Unaona bana? Nikamwambia pigeni simu mpaka kwa Mama Samia mtapata habari yangu. Wakapiga mpaka simu kwa Mama Samia, wakamwambia na kibali maalum huyo, mwacheni apite. Na kwa nilivyoingia ndani ya Rwanda, hakika Elmeleki mwenyewe karabaki anatikisika.
Sasa kwa staili hiyo na mabunduki watu wazuri kweli uliwapata kweli?
Kwa sababu nchi nimekuwa kwanza kule mimi niliifuata Yanga. Habari ya baby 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 asikuwa nayo.
Pia burudani.
Mimi nilifuata pila winome. Mimi nilifuata pila winome. Yaani Wengine na pishi ya mbali.
Au mengine?
Kuna msemo unakwambia hata ugali wa nyama waga na lala. Au hujawahi kusikia msemo huo? Hata ugali wa nyama waga na lala. Mimi nimeifuata pila Gamondi, pila Winome. Wewe unafikiri pila lile pila Winome no pila Argentina, pila Gamondi. Ujizu mashabiki wa Yanga sasa hivi tunavyotamba barani Afrika kote. Mpaka sasa hivi tumeshapanda kwenye msimamo wa ngazi ya vilabu barani Afrika. Tuko nafasi ya pili. Yaani bado mmoja tumshinde tukamata nafasi ya kwanza. Kuwa bora barani Afrika, unafikiri swala la mchezo mchezo. Na wakati wenzetu kwenye vilabu vya bara la Afrika wako 878 na point point huko. Unaona sasa mimi niko nafasi ya pili hapa.
Wako namba ngapi?
188 na point point huko. Na hapo penye hapo unaweza kukuta nimewanyanyua nyanyua. Kuona jinsi gani kwamba mimi nipo juu kisoka. Unaona bana? Kwa sababu ukiangalia mimi ni watu wanakimbia nchi ya Sudani wanakuja kucheza Rwanda wakijua kabisa watapata matokeo. Lakini unaona wanakwenda kumwamba mtu hapo hapo nyumbani kwake. Ligi ya ndani.
Wanasema mmepata mchee.
Mche. Unajua mtu mwenye kujiamini na matokeo, angalia ile convoy wakati tunaenda Rwanda. Unaona kabisa watu hawa wanakwenda kushinda. Kwa sababu convoy ambayo tuliokwenda nayo, unaona kabisa tulikuwa tuna uhakika wa kwenda kushinda. Waangalia watoto wa Mudi wakati anaenda Zambia. Unaona watu hawa yani wanaona kama amelazimishwa, ni sasa kama ng'ombe unamswaga afu umemfuta kamba, umemfunga kamba kwenye shingo, unamvuta. Sasa tunaona matokeo. Baada ya matokeo kupatikana, Yanga tulitawanyika Rwanda kule. Tukatawanya mtu, tukatawanyika mji mzima, tukatawala, tukanywa vinywaji. Wanyarwanda katununulia mabia kule. Tumerudi siku ya pili yake tunatamba njiani. Na kila njia tukaona pili tukaona simamishwa, watu wanatununulia mabia njiani. Lakini wenzetu sasa Rwanda nani kule Zambia kule. Baada ya mpira kuisha, refari kupuliza kipenga. Usiku ule ule mbio.
Wamerudi.
Nakwambia wamekwepa aibu ya kuzomewa na mashabiki njiani. Usiku ule ule mbio. Ndio hiyo Ahmed Ally alivyoziona kosta za Yanga zipo Kahama, zipo wapi, zipo wapi, akaposti akasema Yanga yatelekezwa. Sasa hivi unatelekezwa kwa gari 100.
Kweli mlitelekezwa? Ni kweli?
Nikiwa kama rais wa wote Tanzania nilishazungumzaga mimi Ahmed Ally anaumwa yule. Jamani, nilizungumzaga mpaka kwenye nani, niliagiza Wizara ya Afya kamata Ahmed Ally afungwe kamba za katani, akapimwe akili nati kama mbili inaonekana zimefaya yule. Alivyosema tumetelekezwa.
Semaje?
Sasa hivi tuko wapi? Sasa hivi tuko wapi? Tuko wapi wewe mwandishi wa habari? Sasa hivi tuko wapi?
Mimi ndo nakuuliza wakule ni kweli?
Nimekwambia ogopa matapeli, habari zile ni za uzushi. Ngoja. Yanga katika uwanja wa Pele Kigali, Engineer Hersi rais wa Yanga alinunua uwanja mzima ule. Mashabiki tuliokwenda Rwanda, hakuna mtu aliolipa tiketi hata mmoja. Tafuta shabiki yoyote alioenda Rwanda kama kanunua tiketi kule, hakuna. Na tiketi ya kule kama sio kama Chamazi, sio tiketi 4,000, sio 5,000, sio 6,000. Kule tiketi ya kule ya bei nafuu, mzunguko 13,000, Kitanzania 26,000. Engineer Hersi kajitolea kanunua uwanja mzima ule. Sasa uje unaambia magari 100 yeye Engineer Hersi ashindwe kulipia. Ahmed Ally kwanza alivurugwa na matokeo ya kutoka buyu buyu kule Zambia, mara na wanza
2-2.
hiyo sasa na buyu buyu tu. Na wale mabwana, kwa taarifa nilioipata kwa ndani ndani, wale mabwana wa Zambia wale wanasema yule walikuwa wana uhakika kumwamba kule kule. Sasa unajua siku zote mtoto wa kike ukiishi naye ndani ya nyumba, ukisema mwachie hapa hapa ndani atakusumbua, atakuwa anagoma kutoka ujue. Sasa wale mabwana wanataka mlete kama alivyoletagwa Azam. Si unaona Azam alivyoletwa hapa? Wametoka naye kule wakaja kumwacha hapa. Sasa hivi anafunga madishi, yuko hapa hapa. Kona huyu mtoto wa Mudi na yeye. Wale mabwana wanasema Tunaenda kumkabidhi kwa wazazi. Nasikia mechi ya tarehe 2 si tarehe 1, si wanakuja kurudiana hapa. Nasikia akija wale wanaambia watoto tundo, haya wazazi wako hawapo, baba yako, mjomba wako hawa, jamaa toto lenu tundu hapo. Nao ulikuwa hapa. Nimekwambia hatua makundi nimefunzu mimi. Simbilizi kama nataka hatua makundi, labda makundi ya WhatsApp, lakini sio klabu bingwa. Klabu bingwa imefunzu mimi tu. Anaenda wapi mtoto wa Mudi?
Kutoka kwenye mchezo mkubwa wa kuwania hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika msimu huu Young Africa, bado mna uchovu, kikosi bado hakijapata muda vizuri wa kukaa sawa, mnaingia tena mchezo dhidi ya Namungo. Namungo kweli mtatoboa mbele yake ama ni mchezo wa aina gani kwa upande?
Kama nimecheza na Djibouti nchi ya magharibi ya mbali wapanda ndege, nimecheza na El Merreikh magharibi ya mbali mpanda ndege, nakuja kucheza na wapanda kimbinyiko kutoka nani, kutoka Lindi, walimakorosho jani babaishe mimi. Mimi sina kikosi cha kausha kunikuvae. Nimekwambia hivi, pia uinome na upiga sasa hivi na kwenda kumdunda. Sema uzuri wake leo na ubaya wake leo, na Mungu ana msiba. Sasa nikiwa kama rais wa Tanzania nilitaka nimdunde mbili, ila sasa kilichoniuzi Kaze anakwambia, ameulizwa unauchukuliaje mchezo wa kesho baina ya Yanga dhidi ya, anakwambia Yanga iko vizuri lakini na mapungufu. Sasa mtu huyu hatuwezi kumwacha hivi hivi, hatuwezi kumwacha bure bure. Hapa tunakwenda kwenye kauli yetu sasa, domo la ponza kichwa. Kwa huyu leo wakwenda kumdunda huku tunalia.
Kwa hiyo Cedric Kaze kaiponza Namungo.
Nimekwambia yule, kwani KMC kilichompoza ni nini? Alisema mechi ya kwanza atakutana na Yanga, unaona kilichomkuta hapa yule. Tukamlamba 5. Masau Bwire alisema kwamba na pila fimbo pila sijui nini. Domo aponza kichwa tukamlamba 5. Djibouti na wewe tumempiga mbili, akasema anakuja kupindua meza, tukamwambia sisi tuna mikeka kaka, tupo kama mashia sasa hivi. Tunatumia mikeka. Kalambwa 5. Sasa tunaona jinsi gani kwamba nimekwenda kule Rwanda, nimemlamba mbili mbili kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Sasa nakuja kukutana na Kaze mwanafunzi. Kinyago tulichochonga sisi wenyewe hakiwezi kututisha. Kwa huyu Kaze mwanafunzi anakuja kukutana na Gamondi ambao ni mwalimu. Pira Gamondi, pira Argentina, Kaze anatokaje? Siku ya leo tunakuja kulia kimsi. Yaani leo pira la leo, pira la pira msiba. Yaani pira fula pira msiba.
Dakika ya 12 mna surprise yenu.
Tunadunda huku tunalia. Tunasimama hivi konvo ile tuliofanya pale nyewe mjaiona jamani. Gari 100 kwenda nchi husika, waona fikiri jambo la tumeteremka pale mpakani, askari wenyewe pale wanashangaa. Hii konvo hivi mama sema kwamba waruhusu waende hao. Wana jambo lao hao.
Walisemaje? Walisemaje?
Ile konvo tuloteremka pale mpaka watu wanashangaa, what this is the Yanga. Mama Samia akasema waacheni waende hao. Wana jambo lao hao. Na wakati watoto wa Mudi wana gari mbili, wana gari tatu. Tena gari zenyewe wamezikodi kwa Mpalange yule. Wana gari tatu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba moja kati ya historia ambayo tumeshaanza ambayo tumezijenga mpaka sasa hivi, tulikula ubaba na mama na wahesabia watoto wa Mudi ujue ndio bado wanataka lingane na Yanga. Tulikula ubaba na mama Ikulu. Na mama Ikulu. Tumekula ubwabwa ndani ya Ikulu ya Mama Samia Magogoni. Watoto wa Mudi wakasema oh, Mama Samia kwa sababu yupo Tanzania kaibeba klabu kwa sababu Yanga ni ya Tanzania. Tukasema okay. Mzungu akashangaa what simbilisi. Tukaenda tukazindua jezi nani pale nchini Malawi na marais watatu. Rais wa Malawi, rais wa Mama Samia na rais wa klabu ya Yanga. Watu wakasema oh, Yanga anajipendekeza. Tukasema okay. Tumecheza mechi juzi dhidi ya Al Merrikh. Rais wa yani Kagame katualika sisi kwenda kupiga mpunga. Unaona bana. Watu wakasema Yanga hii ni hatari. Nakula tena na rais mara ya tatu. Hii Yanga ni hatari. Sasa tuambie hivi. Hii ni rekodi mara tatu kupiga chakula na ndani ya marais watatu ndani ya nchi tatu. Sasa nitafutieni picha, video ya watoto wa Mudi wakiwa wamealikwa hata mjumbe wa nyumba kumi kwamba njoni mle hata mgogari na maharage.
Tumsubiri Namungo.
Nimekwambia na Mungu huyu nakwenda kumwamba mashujaa na sikia anaongoza ligi. Huyo kaning'inia kwenye kamba kuanikia nguo na kwenda kumwamba namna hii. Mwenye ligi nimerudi mimi.
Shukrani.
Acha tukamuombe nangu ida nikunyole.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.